Bwana, katika tasnia ya habari tumeweza kumpoteza moja kati ya watangazaji bora kabisa wa taarabu, yani miondoko ya taarabu fulani hivi, Dida Shaibu, Khadija Shaibu, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mara pema peponi. Moja kati ya msiba ambao umeweza kusanya watu wengi zaidi. Pengine kwamba Dida atakumbukwa kwa lipi haswa, meneja?
Mazuri yake aliyofanya. Ya, kila mtu anaondoka katika kapu lake kuna mabaya na kuna mazuri. Kwa hiyo msiangalie mabaya tu. Mimi kwangu mimi ana baya. Mimi kwa mtu ambaye ametangulia mbele za haki, kwangu mimi hana baya. Yes, haya mabaya yanaibuka baada ya kufariki. Kwa hiyo kwenye kapu lake kuna mabaya, kuna mazuri, lakini kwangu mimi hakuwa na baya. Nilimuona kama mtu fulani hivi ambaye anajielewa, anajitambua, na mara nyingi nilikuwa namfuatilia kikazi zake, kazi zake mzuri. Nilikuwa namfuatilia toka yuko Times sijui mpaka sasa hivi kwa Wasafi, na Mungu amemchukua, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
Times FM.
Kwangu mimi ni mfanyakazi, alikuwa bora sana kwa upande wa Wasafi kwa kipindi chake cha Mashamsham. Kwa kwangu mimi big up, namkubali sana Dida, namuelewa, namheshimu, amewinspire watu wengi sana, amejitahidi kusupport vitu vingi sana, na amekuwa mtangazaji bora kwa yani kwangu mimi mtangazaji wa kike bora kwa mwaka kabla mwaka hujaisha atachukua yeye. Yuko vizuri sana. Ameenda kuifanya Wasafi iwe chachu zaidi ya pale ilivyokuwa. Kwa hiyo kwangu mimi is the best. Sidoubt chochote.
Pengine kwamba meneja, tunatamani kuona hisia zako wakati ambapo unapata taarifa hii ya msiba wa Dida. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Msiba nilivyoona kwangu mimi kidogo niliumia. Unajua msiba msiba tu, sio kwa Dida tu. Hata kwa ndugu yako au jirani yako, msiba ni msiba tu. Kwangu mimi nilisikitika, na kwanza tumempoteza mpendwa wetu, tumempoteza mtangazaji bora, na kwa namna moja au nyingine haina jinsi. Mwenyezi Mungu ameshamhitaji kwa muda wake, kashamchukua. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Kikubwa atafutwe mtu mwingine aweze kukava pale, maisha mengine yaendelee. Yes.
Unaona nani ambaye anaweza kukava nafasi yake?
Kwa watu wa kike kwa sasa hivi itakuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia Mariamu amegomba yuko TBC, Wasafi, wapi TBC,
Bongo FM, Bongo FM.
Bongo FM, eh? Yes. Kama yuko Bongo FM, kuna mtu ameniambia yuko TBC. Kumbe yuko Bongo FM.
TBC ndo
Bongo FM. Kumbe TBC sasa hivi imebadilishwa ndio Bongo FM. Tutakuja kuelewa hii swala baadaye sana. Unajua tunachanganyana kidogo, mwanzo mgumu. Unajua kama Mariamu amegomba angekuwa kama yuko kwenye kampuni binafsi, mimi naamini Diamond angekuwa nafasi kubwa sana kumchukua yule dada. Angekuja kukava zaidi ya mara mbili pale. Sawa? Na uwezo kumchukua Riyama kwa sababu Riyama yuko Clouds afu muda mfupi yuko pale. Kwa hiyo kidogo kwangu mimi hataki mchukue yule mtoto wa kiume, nani unamuita yule? Nani yule? Na naongeongea sana hivi. Yuko UFM.
Dr. Kumbuka.
Dr. Kumbuka. Dr. Kikumbuka kikape safi. Kama watu wampata wa kike kwa haraka haraka, Dr. Kumbuka pale na fiti. Kwa upande wangu mimi yuko sahihi, kwa sababu kile kipindi kinahitaji Uswahili. Mambo ya kujichetua chetua kidogo. Unajua sio? Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi Dida namwombea Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Namwombea baraka zote kwa Allah. Kwa hiyo alikuwa mtu the best kwangu, ni mtu mzuri. Hata msiba nilipopata nilisikitika kwa sababu naona kabisa tumempoteza mwanahabari mwenzetu. Kwa hiyo kwangu mimi yuko sahihi, yuko safi. Japo kwamba ana mabaya, mabaya yake mimi kwangu mimi siwezi kuyafuatilia sana kwa sababu mimi nilikuwa namfuatilia kwenye kazi. Kwenye kazi iko safi. Haya mambo mengine binafsi, familia na ndugu zake wataangalia kwa kina. Ila kwangu mimi the best kwangu.
Okay, kuna kitu ambacho nimeona ukiachana na wanahabari lakini pia wasanii tofauti tofauti kina Harmonize, kina Ibla wameonyesha jinsi gani ambavyo msiba ulivyoweza kuwagusa. Ijapokuwa kwamba huyu ipo huku ipo huku, lakini mwisho wa siku msiba unakutanisha watu wengi sana. Pengine kwamba wasanii watamkumbuka Dida kwa kipi haswa?
Wasanii watamkumbuka Dida kwa sababu kwanza ni mtu ambaye alikuwa Dida anaishi nao vizuri na alikuwa anawasupport kwenye kazi zao. Naona tu unajua sometimes hizi timu ndizo ambazo sometimes zinakuja kugawa mafans, lakini Dida alikuwa mtu wa watu na ni mtu wa watu. Sema tu alivyokuwa Wasafi kidogo kama alikuwa amegawa mashabiki kwa namna moja au nyingine, lakini kwangu mimi Dida wasanii ameishi nao vizuri, tena sio wasanii tu Bongo Flava, hadi Bongo Movie. Sawa bana. Alikuwa na support vitu vingi sana muda wa watu. Sana sana. Yanga amesupport sana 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 sana. Ni mwanachama wa Yanga maskini ya Mungu, si ndio? Yeah, kwa hiyo kwangu mimi sidoubt kitu chochote. Nampenda Dida na nitampenda hata huko aliko kwa sababu wote tunaenda huko huko. Ila kwa wasanii wetu na Bongo Flava na kwa ujumla, yani tasnia yote ya mziki au tasnia yote ya sanaa, Dida alikuwa na support kubwa sana. Ila kwangu mimi Kama kutakuwa na mabaya, labda pale alivyotoka sehemu hii kwenda sehemu hii. Unajua mtu ukishapiga hatua ya mafanikio ya kila mmoja anaongea lake. Kwangu mimi Dida the best. Yes.
Okay, ilikuwa ngumu sana watu kuamini kama ni kweli alifariki. Hivi unadhani kwa nini?
Haiwezi kuwa ngumu. Kisha ambao umefariki, umefariki. Maana yake yani ukisema itakuwa ngumu au ilikuwa ngumu, mtu akishakufa huwezi kuijua ngumu. Kashaondoka. Sawa.
Yaani watu kuamini kama kweli mfariki, yani
lazima tuamini, lazima, kwa sababu kuamini maana yake ameshafariki na tushamzika. Usiamini vipi? Kwa maana yake amekuwa msukula yule. Mpaka tusiamini. Allah ameshachukua muda wake, ameshamchukua. Safi, na sisi tunaenda huko huko. Kwa hiyo mtu akishafariki kafariki. Kusema kwamba eti mtu hakuamini au hautoamini, hautoamini nini? Au kuamini nini? Mungu kamchukua mja wake, biashara imeisha. Na sisi tunaenda huko huko. Si kama udongo. Sawa? Tunatembea, kifo kipo mkononi hapa tunazungumza, tukishuka hapo mimi sijui yote Allah anajua. Mimi sijui. Kwa hiyo muda ukifika lazima tumheshimu mtu aliyofariki na lazima tujue tumpe support yake, tumpe heshima yake aende salama. Umesoma sijui. Lakini hivyo vitu vingine mimi siwezi kudoubt na siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu Dida kwangu mimi alikuwa mfanyakazi bora wa Wasafi, na nimemsikia yule kaka yake anasema kwamba sijui alikuwa ameacha dawa, sijui nini. Top level. Nikuuliza kitu. Ndugu yako wewe kama unaumwa, kama dawa hujameza, atashindwa kukukumbusha?
Atanikumbusha.
Kwa nini wasimkumbusha? Anakuja kuongea kwenye media sasa hivi mtu ameshaondoka. Inakuja clean. Kwanza kwa ujumla wewe niwaambie mafans wote na wote ambao msiba umetugusa wa Dida, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Yule blaza aliyeongea jana akili zake haziko sawa.
Yule blaza
aliyeongea jana haziko Yes.
na Dida marehemu.
Wewe umeshafiwa na mdogo wako, unakuwa na nguvu kana ndio dada kuongea naye. Yaani mimi mdogo wangu ameshakufa, kipenzi. Mimi nitakuwa na nguvu na kuongea na waandishi? Niacheni. Nimzike ndugu yangu, nimalize matanga yangu na kila kitu, mwisho wa siku tutakaa tutazungumza. Sio bana. Lakini kaongea vitu vingi kwenye msiba, anazungumzia P Diddy. Au nimekosea?
Kweli.
Si nimesikiza pale interview. Wewe ulikuwepo? Kamzungumzia P Diddy pale. Sawa bana. Kazungumza vitu ambavyo muda havieleweki, yani kazungumza vitu ambavyo havitakiwi kuzungumza.
Wewe unadhani kwa nini kazungumza?
Sijajua akili yake haikuwa sawa kwa sababu ya msiba au la, alikuwa na ugomvi naye. Unajua kwenye familia na ukoo kuna mambo mengi, huwezi jua. Lakini kama ndugu kweli thabiti, si ndio bana? Kwa jana hakutakiwa kukaa kwenye media kwa sababu msiba bado ni mchanga. Na naamini ndio yule mnaongea naye msiba hujaenda kuzikwa bado, si ndio? Why unaongea vitu vya ajabu ajabu wakati marehemu bado yuko msikitini?
Umezungumzia kwamba huenda labda kawa na ugomvi, vitu kama hivyo.
Ipo kwenye familia.
Unadhani kwamba kulikuwa na ugomvi?
Mimi siamini kama ni ndugu sana yule. Ndugu ni damu, no.
Uamini kama ni ndugu.
Siamini kama ni ndugu damu. Yaani kama tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Ni nani?
Unakuwa na nguvu gani top level za kukaa kwenye media ukaongea mdogo wako kafa wewe? Alafu kabla hajaenda kuzikwa wewe unazungumza kitu gani? Unakuwa na ujasiri gani wa kuzungumza mbele ya wanahabari, umati wa watu kibao, mdogo wako kafa, hajaenda kuzikwa? Yaani akili yako